Wapo waandishi.
Habari zenu kwanza.
Salama.
Mmefurahi? Sisi tumekuja kutoa aibu ya taifa.
Kitaifa mmefurahi?
Taifa liliaibika jana, watu wanafungwa na wakimbizi. Hawana ligi, wanaishi ugenini, hawana vitanda, hawana nyumba, wanaishi kwenye mahema.
Waeleze. Waambie.
Aya.
Baba, sisi tunacheza na timu inatoka kwao huko, wameandaliwa. Waziri Rais kawapa baraka wale. Sisi tumefunga Angola nzima.
Kweli.
Mlishindwa kuvumilia aibu ya taifa mkabidi mje kuifuta.
Yes.
Haiwezekani taifa kubwa kama hili tulitia aibu.
Watu
Sisi kama unakumbuka ndugu mwandishi, sisi ni watu ambao tunatia faida kubwa kwa hili taifa, au sio? Na sisi ndo tunaboresha taifa lionekane kuna mpira hapa.
Michezo
mzee,
Unajua uwanja ulijengwa kwa nini?
kwa ajili ya Simba,
mpira nchi hii ulikufa. Hawakuwa na malengo, watu walikuwa wanacheza tu.
Naam.
Simba juu ya Mohamed Mo, tajiri Mo namba moja, ukisema Mo namba moja, hao wengine wote utajiri wao ni madera ya mke wa Mohamed.
Inaeleweka.
Samahani kidogo. Simba ndiyo imekuja kufufua mpira wa nchi hii, timu ya taifa, vilabu, hao wengine sisi daima mbele nyuma mapatano.
Naam. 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 Ndio.
Sisi Simba Sports Club ndiyo Simba iliyokuja kuinua nchi.
Nafuata.
Mna kibarua cha kufikia rekodi ambayo amefikia, mmesema daima mbele nini?
Daima mbele nani, daima mbele nyuma mapatano.
nyuma maelewano.
Sasa ndugu mwandishi tukatishe.
Sikiliza kwanza nikwambie, wale kwanza hawajavunja rekodi.
Amefika fainali yeye.
Pale walipoishia fainali sisi tulicheza fainali.
Naam, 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 naam.
Bado hajafikia kabisa.
Walipoishia wao tulicheza fainali.
Sawa sawa.
Na kila tunaposimamia sisi mpaka tuje tutengue wenyewe, sio wao.
Labda angeleta kombe. Labda angeleta kombe.
Sijui unanielewa? Nchi hii ujue, kwa mfano sasa hivi duniani wale Hilal National Rally wale ndio wanaongoza kuwa na vikombe vingi. Tanzania ukitoa vikombe vya ligi, Simba ndio mwenye makombe mengi, ndiye mfalme wa soka nje na hapa.
Tanzania bara na visiwani hiyo
Hapa sisi tumekomba vikombe vote, ila sasa tuyaache, turudi kwenye pointi.
football.
Sisi bwana, sisi tunacheza mpira rafiki yangu.
Hilo liko wazi.
Sisi tunacheza mpira mzee.
Football
Sijui mchague mmoja hafungi, sijui nani. Sisi yoyote, sio amepata penalty. Refa yuko fair, kawapa penalty wale. Nchi za ugenini ukitaka upate penalty mpaka uchomwe kisu.
kilichotokea
Lakini kwetu mtu kapewa. Simba ndio klabu ya mpira. Ndio klabu, tena ndio klabu, tena kawaambie. Simba ndio klabu yenye washabiki wengi, wanachama wengi.
yani leo kula tu hizi, kula tu ndo zilizotunyima ni kuja hapa.
Sisi uwingi wetu, sisi uwingi wetu sisi tunakutana taifa.
Lakini hii game ingekuwa kesho hii.
Ushindi mwembamba.
Hakuna ushindi mwembamba.
Mwembamba
Mzee, ukisema hivyo unamlaumu Mungu.
Nimsaidie fadha kidogo.
Kwanza wenzetu walisema wenzetu wanasema walishafikia mpaka wakakufuru.
Kiukweli ndugu mwandishi.
wakataka kucheza na malaika.
Wanamuomba Mungu awaletee malaika.
Naam.
Mungu naye kwa maono yake na nguvu aliyokuwa nayo akaleta malaika wako hapa hapa. Malaika wa Chamazi wakafunga, malaika wa Tabora wakawafunga, wakaja malaika wakimbizi kutoka Sudani wamewafunga. Sisi tunataka timu zinazochezwa na binadamu. Swala la kuleta malaika sisi hatutaki.
Babu au Yanga anapenda vitu vitamu, maana kule kwa Azam ice cream.
Kiongozi tuchangie.
Kwanza hakuna timu inaitwa Yanga, ni kwamba hawajui jina lao.
Hebu wakumbusha jina.
Wanaitwa Young Africa Sports Club, YOU Young.
Wakumbushe jina lao. Young
Yani Yanga nini bwana?
Africa.
Tafasiri yake vijana wa Afrika, Kiswahili tu. Sasa ukiipata Yanga tafasiri yake hata
Wanapenda askilimu, wanapenda asali na tende. Wanapenda vitu vitamu wao.
natende. Asanteni sana, ila waambieni ukweli kwamba Simba karudi kwenye njia yake.
Kidogo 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 ndugu mwandishi tu kwa kitu kimoja tuchangie hapo. Sawa.
Sisi tumerudi, ila nikukumbushe tu, njoo tunaenda fainali. Andaeni kamera zenu chajini, fainali mtakuja kupiga picha hapa.
Mwandishi tusashane kitu kimoja.
Ubaya ubwela.
Kumbuka hakuna ushindi mwembamba. Sawa eh? Ushindi ni ushindi tu. Ndio maana kukauka kanuni za mpira. Unapozungumza ushindi mwembamba ina maana hujaridhika na wewe na jinsi Simba walivyoinua taifa juu.
Pointi tatu hazipo na matokeo.
Ina maana ungekuwa bila kupata ushindi ungesemaje? Ushindi mnene. Tusamini kile cha kwetu. Uwe mwananchi, uwe mwana Simba, taifa kubwa, uwe mwandishi, kama ni raia wa nchi hii, lazima ujivunie kwa kiwango ambacho ama performance waliotoa Simba kwa mchezo wa leo, vile vile jinsi matokeo tuliyoyapata. Ina maana hata tungepata goli 10 au goli 4, pointi ni zile zile.
Pointi zile zile.
Kikubwa zaidi tumeshamisha ligi yetu.
Nishikilie mwananchi huyo. Mwananchi hebu njoo.
Mwananchi njoo, njoo bwana.
Njoo bwana.
Unaona?
Mtani kakufutia aibu.
Tumfuate.